Verse 22,
Mstari wa 22,
the Bible says, wow.
Biblia inasema,
Now Eli, who was very old, heard about everything his sons were doing.
Eli ambaye alikuwa sasa ni mzee sana alisikia vyote ambavyo watoto wake wamefanya na kutenda.
He had information.
Alipokea, alipata taarifa.
Knowledge is what you know.
Maarifa ni kile unachokijua.
Information is vital to a leader.
Taarifa ni swala na kitu cha muhimu kwa kiongozi.
You need a grasp of the facts.
Lazima uzibebe ukweli wa jambo husika.
You need an understanding
Unahitaji ufahamu wa jambo husika
of the factors and timing.
na katika mambo na yanayohusiana na wakati.
You need a vision of the future.
Unahitaji maono ya baadaye.
You need to have right information on matters.
Unahitaji kuwa na taarifa sahihi kwenye jambo husika.
The Bible says
Biblia inasema
Eli knew everything that was going,
Eli alitambua na kujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kutoka watoto,
but his rebuke was very late.
lakini kukemea kwake au kuwakaripia kwake kulikuwa ni kwa kuchelewa.
He lacked what we call wisdom.
Alikosa kile tunachokiita hekima,
Because if you are knowledgeable
kwa sababu tunasema kama wewe ni mwenye maarifa,
and without vision, without wisdom,
na tunasema kwamba bila hekima
you will not be influential.
hautakuwa mwenye kushawishi,
Because wisdom
kwa sababu hekima
enables you to apply the knowledge in a right way.
inakuwezesha wewe kuitumia yale maarifa katika namna iliyo sahihi.
For you to be influential,
Ili wewe uwe mwenye kushawishi, lazima uwe mtu mwenye maarifa ambayo inaambatana na hekima,
you need to be somebody with knowledge that goes with wisdom. Because wisdom can enable you to apply the knowledge in a right way.
kwa sababu hekima inaweza kuwezesha wewe kutumia maarifa katika namna iliyo sahihi.
If you don't have wisdom,
Kama hauna hekima,
the application of your knowledge
kwa hivyo matumizi yako ya maarifa
can harm others.
inaweza kuumiza na kuathiri wengine.
You need to search information as a leader.
Lazima utafute taarifa kama kiongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to be updated.
Lazima uwe mwenye kuwa na taarifa za sasa kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to be updated.
Lazima uwe ambaye hupitwi na taarifa za sasa.
You need to have right information from the right sources.
Lazima uwe na taarifa sahihi kutoka katika vyanzo sahihi na aminika.
As a preacher, you need to know the Bible
Kama mhubiri, lazima ujue Biblia
so that you can apply the knowledge from the Bible.
ili kwamba uweze kuitumia hiyo maarifa kwenye Biblia.
As a leader, you must have the leadership skill.
Kama kiongozi, lazima uwe na ujuzi wa kiuongozi, na ndicho ambacho haleluya, lazima utafute taarifa sahihi.
And that is what I'm teaching. Hallelujah. You must search the right information. Hallelujah.
Haleluya, lazima utafute taarifa sahihi.
You must search the right information. The knowledge can make you influential.
Maarifa inaweza kufanya wewe kuwa mwenye kuathiri na kushawishi, mwenye kushawishi wengine.
Can make you influential. Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
The Bible says that my people are perishing for the lack of knowledge.
Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
If you have no knowledge, you will perish.
Kama hauna maarifa, tegemea kuangamizwa.
Your organization will perish.
Taasisi yako itaangamizwa,
Your family will perish.
familia yako itaangamizwa,
Your life will perish
maisha yako yataangamizwa,
because you are not informed of the issue.
kwa sababu hauna taarifa za mambo kadha wa kadha yanayogusa maisha yako.
Are together, Church of God?
Tuko pamoja, kanisa la Mungu.
Most of the people are messing up because they are not knowledgeable.
Watu wengi wanapotea kwa sababu hawana maarifa.
Knowledgeable on the issues that they are dealing with.
Hawana maarifa ya mambo wanayoshughulika nayo.
They are not knowledgeable.
Hawana maarifa.
You can see a mathematics teacher
Unaweza kumuona mwalimu wa hesabu
who is knowledgeable in his discipline.
ambaye ana maarifa katika taaluma yake.
He is not knowledgeable.
Yeye sio mwenye maarifa, pengine
He fails to express what he knows.
anashindwa kuelezea kile anachokijua,
He misses influence from the student
anakosa ushawishi kwa wanafunzi
because you don't know what you are dealing with.
kwa sababu hujui kile unachokifanya, pengine au kufundisha.
You are boring them.
Unawaboa tu, unawachosha.
You can be a pastor, a preacher, a singer.
Unaweza kuwa mchungaji pia, mhubiri pia, mwimbaji pia.
You You cannot influence others
Huwezi kushawishi wengine
if you have old issues.
kama unayo mambo ya kale tu yale yale kila siku.
Hallelujah. If you are conservative, you are not going with the time.
Hallelujah. Kama wewe ni mtu ambaye unashikilia yale mambo ya zamani, huendi na majira na nyakati.
And that's why I'm preaching to a new generation.
Na ndio maana ninahubiri katika kizazi hiki kipya,
And I'm preparing a new generation for leadership.
ninaandaa kizazi kipya cha viongozi.
I need to appear as they appear.
Ninahitaji kutokelezea au kuonekana kama vile ambavyo wao wanatokea.
I need to speak what touches their heart.
Lazima nizungumze kile ambacho kinagusa mioyo yao.
I need to touch their heart before I ask for it.
Lazima aguse mioyo yao kabla hajaomba kugusana na mikono yao.
I want you to be a leader in the name of Jesus.
Nataka wewe kiongozi kwa jina la Yesu, na sio tu kiongozi, lakini kiongozi mwenye ushawishi.
And not only a leader, but a leader with influence. A leader with influence is someone with good character.
Kiongozi mwenye ushawishi ni yule mwenye tabia njema, ni yule mwenye mahusiano mazuri na watu, ni yule mwenye maarifa.
Is someone with the right relation with the people. Is someone with knowledge. Hallelujah.
Haleluya!
You know, sometimes when you appear before the people,
Unajua mara nyingine unapotokea mbele za watu, wanasema
they say, oh, what man is that? Why have they brought him here?
kwa nini mmemleta hapa huyu?
You know why?
Unajua kwa nini?
He is not well informed with the matters presenting.
Kwa sababu yeye hajajawa na taarifa ya kile kitu anachokiwasilisha pengine.
He's not well informed.
Hana taarifa za kutosha.
He's talking things of all the time.
Anazungumza vitu vya mambo ya zamani yaliyopitwa na wakati.
A singer singing in the old style.
Mwimbaji anaimba katika staili za zamani huko.
Hallelujah.
Haleluya!
You'll bore people.
Utawachosha watu.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.